Shukrani zetu asubuhi ya leo kwa asubuhi ya baraka
Amen. Mm.
yenye itakuwa kama ile asubuhi njema wakati tutaonekana mbele zako.
Amen.
Ubarikiwe Baba kwa kuongoza wapendwa, kuwalinda katika barabara yenye kuwa na hatari nyingi na kuwafikisha mbele zako, na sisi kutulinda usiku ambao ulikuwa usiku mzito sana, lakini Roho wako alitulinda.
Amen. Amen. Hallelujah. Mm.
Jina lako lipewe sifa.
Amen.
Tunaungama makosa yetu mbele zako, tuko wenye zambi, makosa na unyonge mwingi, utusamehe Yesu.
Amen.
Tunakuja kujitayarisha ile ujio ya mwana kondoo ambao inakuja. Baba yangu, ututayarishe benye biko bizito katika roho zetu, ubitengeneze, makosa uitakase, utunyoroshe Mungu, ufue kanzu zetu, ili ile siku tuonekane safi mbele zako.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Tunaomba Roho wako atawale hii ibada ya leo.
Mm.
Ninamuomba azunguke, akamate kontrole ya hii ibada yote.
Amen.
Pepo zote za kila aina mujina la Yesu Kristo zishuke kuzimu.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu tunamkaribisha, njoo atuongoze, anikamate mimi, anishike, kinywa changu akifunge, lakini chako kinene Baba.
Mm. Amen.
Utusaidie, upatie wenye watasikia maneno yako, roho yako yenye itaweza kuungana na maneno yako Baba.
Amen.
Wapatie roho safi, kwa sababu nasema kama uheri wenye roho safi, mioyo safi, kwa maana njo wenye watakuona. Na mimi naihitaji Baba, unitolee nayo kwa neema yako.
Mm. Amen. Mm.
Ubariki ibada yetu ya leo.
Amen.
Ubariki kila mtu mwenye amejitolea kufika kwa hii ibada ya leo.
Amen.
Ubariki mwenye amekutolea moya kumi na sadaka kwa kazi yako Baba.
Mm.
Umubariki, ubariki kazi zake, ubariki yenye anafanya.
Amen.
Ubariki na mwenye atakutolea nafsi yake kama sadaka safi.
Amen.
Ututawale hapa Baba, utuongoze, tunakuhitaji wakati wote wenye tutamaliza hapa, uwe nasi, kwa maana tumeanza mjina la Yesu Kristo, na ukomeshe pamoja na sisi Baba.
Mm. Mm.
Roho wako atuongoze mjina la Bwana na Mwokozi wetu Kristo, naomba na shukuru. Amen.
Amen.
Na wasalimu mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na nikiwakaribisha kuona tumefika mbele zake ni neema kubwa.
Amen.
Jueni kama tuko kwa wakati ya neema. Neema hii inataka isha, muikamate kama neema. Wakati wa Nuhu, Nuhu aliwaambia wakati neema ilikuwa walizarau, lakini Noa alipoingia katika safina walijua kwamba maneno yenye Nuhu aliwaambia ni ya kweli, mvua inashuka. Wakasema inawezekana ni ya kweli, ngoja tumkimbilie Nuhu. Nuhu akasema sikufunga safina. Mungu yeye peke alishuka akafunga safina. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mungu awasikilizisha asubuhi ya leo, afungue mioyo yenu.
Amen.
Najua shetani naye iko mukazi, lakini kazi ya Mungu wetu iko perfect, iko very strong than Satan.
Amen.
I'm telling you, Mungu hata shetani anajiinua namna gani, Mungu ndio wa kwanza atamshinda. Alimshindaka huko mbinguni, akashuka kuzimu, akamnyang'anya fungulo.
Mm. Amen.
Kwa leo funguo za kifo Yesu ndio mwenye iko nazo.
Amen.
Don't trust Satan. Satan hana nguvu kwa leo.
Mm.
Ni mkia yenye iko inatikisika tu, yenye kichwa balishaka isaga.
C'est vrai.
Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Mungu awapatie roho yake na kuwa macho kuneno yake, wapendwa.
Amina.
Wakati mungali na wakati, mukuwe macho. Byenyu na trust bya kimwili utaonaka kama ulidanganyikaka. I'm telling you. Tusikie hii wimbo ambao itatufikisha, itatuingiza katika hali ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Samahani, inawezekana walifunga.
Furushi lako mwenzangu, na kwenda nalo mbinguni, mbona ni kubwa sana. Ya ile ya mbinguni yasemwa ni ndogo sana, utapita wapi? Ilete furushi lako linalokubabaisha, lote hilo limejaa dhambi. Mlango ule mwembamba kama tundu la sindano, siamini kama utapita. Ilete furushi lako linalokubabaisha, lote hilo limejaa dhambi. Mlango ule mwembamba kama tundu la sindano, siamini kama utapita. Furushi lako mwenzangu, kwa kweli limekusanya na kusiaga maovu, ulevi hata kiburi, tamaa hata uchawi, yote umebeba. Ilete furushi lako linalokubabaisha, lote hilo limejaa dhambi. Mlango ule mwembamba kama tundu la sindano, siamini kama utapita. Ilete furushi lako linalokubabaisha, lote hilo limejaa dhambi. Mlango ule mwembamba kama tundu la sindano, siamini kama utapita. Tunapotembea nalo, shetani anafurahi kwa kupata mwenzake, anakutumia wewe kwa kuitukuza dhambi, kuangamia motoni. Ilete furushi lako linalokubabaisha, lote hilo limejaa dhambi. Mlango ule mwembamba kama tundu la sindano, siamini kama utapita. Ilete furushi lako linalokubabaisha, lote hilo limejaa dhambi. Mlango ule mwembamba kama tundu la sindano, siamini kama utapita.
Mungu atusaidie sana. Nafikiri bila kufasiria nyimbo yo peke imetueleza. Inasema leta ile furushi, ile muzigo yenye uko nayo muroho yako kwa Yesu.
Eti tunataka fika mwisho, ile furushi, ile mzigo yenyewe uko nayo, sijue kama utaingiza kule mbinguni, kwa sababu njia yenye tunaingia ndani iko finyu, iko ndogo, sijue kama utafika. Kuna wengi wenyewe wako na mizigo hapa hapa mkanisa, mizigo ya zambi muroho bako nayo, sijue kwamba utafika kule. I'm telling you the truth. Mzazi mzuri ni mwenye naambiaka watoto yake kweli, kubaficha, kubambia oh, Mkatolika njoo anasema oh, kwa kweli mutafika mbinguni, haleluya. No, si hapana, hatuko dini.
Amen.
Kuambia kweli utaenda mbinguni, unafanya jinsi neno la Mungu linasema, right? Utaenda mbinguni. Hauifanye kuzimi na kungojea. That's it.
Ça, c'est vrai.
Hata kakeli mkanisa hakuna shida. Oh, vile ulifanya vile hakuna. Mungu ni mwenye rehema. Niliingia mkanisa moja inasema oh, mnajua hakuna zambi itakaye isiyosamehewa. Nililisikia hakuna zambi yenyewe haisamehewi. Ni kutuyua maandiko, na ni kiongozi, ni mchungaji anasema vile, asema hakuna zambi yenyewe haisamehewi. Iko. I'm telling you.
Mm.
Kuko benye bako banavuka mstari wa neema, sie tungali mwakati ya neema. Yesu iko anakuita eti leta ile furushi yako uilete kwa Yesu upumuzike. Lakini siku moya ile ya kubembeleza haitakuwa. I'm telling you, it will be one day, one day which God know himself.
Mm.
Hakuna neema. Ile macho yenye ilikuwa ya kulia ya kukuhurumia itakuwa macho makali. Biblia inasema macho mekundu, na atavala ile wakati hatakuwa mwana kondoo, atavala kanzu nyeupe na sentire ya kuonesha kama iko mhukumu.
Ndiyo. Mm.
Utaenda wapi? Nitaenda wapi? Hii wakati yenye umepata huku na isakrifie kubitu ya biovu sana. Mungu awasaidie sana.
Amen.
Kwa leo batoto sana sana, hata na bakubwa kwa leo hawezi kutenga wazee na batoto. Mzee iko anafanya vyenye vya watoto. Mtoto yeye bilishapita kipimo, kwa sababu hapa kuko liberty, freedom, unaweza fanya vyenye unapenda, right? Lakini kesho ujue kwamba unaweza tayarisha maisha yako ya kesho. Hii ni ya mwili ya leo, kesho nitaenda wapi? Mtoto wa Mungu haangaliake vya leo, angaliaka vyenye vinakuya kesho. Na vile vya kesho kuvitayarisha kesho, vile vya kesho anavitayarisha leo.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tuko kwa wakati ya mwisho. Hii ni njo wakati ya kujitayarisha kwa Mkristo, na njo wakati ya kujifurahisha ya wapagani ye wenyewe hawataenda mbinguni.
Amen.
Anaona vya mwili njo anavitia mbele. Kama muroho yako, ngoja nikuhakikishie, kama muroho yako naonaka bitu ya mwili biko mbele kuliko vitu ya Mungu, utie ulizo. Inawezekana misiko mwa ile kitabu. Juu mtoto wa Mungu kwa leo iko anatafuta kujitakasa. I'm telling you, wherever can fail, but anapima, anasukuma, anasema Mungu anashindwa, lakini anasema Mungu nisaidie.
Amen. Mm. Amen.
Haiko njo wakati ya kufurahisha hii mwili. Hii mwili wakati na kuachaka. Wakati nilikuwa natumika katika hospitali fasi karibu ya mortuary, nilikuwa naona watu wakifariki, roho inauma sana. Ninaona kiana mzuri alikuwa anakuya, iko analia, nazania aseme ku hospital ndio atapata msaada, msaada inakosekana. Lakini maisha yako kama ulitayarisha, kwa sababu unapasha tayarisha maisha yako kwa leo na ukingali katika mwili.
Mm.
Kama ulitayarisha maisha yako, malaika atakuya kukuchukua, atakubeba fasi nzuri.
Amen.
Lakini wakati haukutayarisha maisha yako, maisha yako wakati uko na kufu, kuna itaanza na shida, uko na struggle, kwa sababu taona wale bazimu bote benye bako wanakuya kukulaki, utahuzunika, utasema na mpagano naogopaka kukamatwa na wale bazimu, wale wa mapepo machafu.
Mm. Mm.
Wakati ziko zinakuya kumkamata, unaona anapiga mikono hivi.
Mm.
Oh, Mungu wangu, unitayarishe wakati ningali na wakati.
Amen.
Ninawaambia kama huyu mnyama mwenye tuko tunazungumzia haya anza kupiga na chapa leo iko inapigiwa. Mungu iko anapiga chapa yake na shetani iko anapiga chapa yake. Kashe ya Mungu iko inapigiwa leo, iko inapigiwa asubuhi ya leo. Kuko benye batapata kashe ya Mungu.
Amen.
Mungu abasaidie upate kashe ya Mungu asubuhi ya leo.
Amen. Amen.
I pray for you. May God give you his sign. Mimi nakwambia kama upate hiyo sign hautavuka hapa.
Mm.
Hiyo njo passport yenye itakuingiza mbinguni.
Ndiyo.
Njo yenye na mimi niko natafuta.
Amen.
Kuitafuta ni kutesa hii mwili vyenye napenda unavikatala.
Mm.
It's not very easy, but you can fail if you not trust God. Kama you trust God, that's it, you fail. Utashindwa. Lakini kama una trust Mungu, unasema Mungu nakuamini, nakutia mbele katika masomo yangu, kazi yangu, sijue hali yangu, mimi nakwambia hawezi kushindwa.
Amen.
Wenzetu waliotufuata hawakushindwaka kwa sababu gani? Walimtumainia Mungu.
Mm.
Katika magumu walisema Mungu ni weye, tuliitikaka weye.
Amen.
Wakati vita ya kubawindi ilianzaka, walisema we trust in God, that's it.
Amen.
Wakati niko nawazungumzia, wakati hii Marekani iliundwa na watu wenyewe wanaitwa wa Protestants, walikuwa wanaitwa wakanadini, hawakukuwa wanajiunga na madini, hapana. Wakati walikuwa Europe madini iliundwa kule. Ilipoundwa kule kwa msimamo wa Katoliki, hiyo wakati njo waliwinda wa Kristo, njo ilikuwa wakati ya giza.
Mm.
Ile wakati ya giza njo waligeuza ubatizo, wakaifanya ubatizo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakazika vyote.
Mhm.
Wapendwa, ile wakati njo walipo wa mitume, ile njo ilikuwa wakati wa giza, wakaficha Biblia. Ile wakati historia inatuambia hizi Biblia hazikukuwa zinaonekana.
Mm.
Katekismu, kitabu ile ya kanuni za ile sijui desturi za Wakatolika, na kuomba Maria mama wa neema, usiwe unayejaa neema, uniombee kwa mtoto wako Yesu, haviko mu Biblia.
Mhm. Ndiyo.
Njo wenye balikuwa wameandika ndani kuremplace Biblia. Na saa hii niko nabambia mipango bako banatengeneza ingine Biblia. Utakuwaka wapi wakati Biblia bataanza ziwinda bako wanazitafuta? We mwenye haukukamataka msimamo.
Nabii anatuambia ile mateso itakuwa kukanisa na itapuse bateule bibi harusi kujiandaa, kwa sababu aliweka mafuta itampatia nguvu, eti nguvu zitafika mukanisa.
Mm.
Hiyo wakati njoo Bakristo anapita pembeni tu ya mgonjwa, mgonjwa anapona.
Amen.
Sasa njoo papa takuwa ule antikristo. Niliwambia njo atakuwa antikristo, maana yake yule munyama. Leo iko natumika kwa namna ya nani? Ya nabii wa uongo. Niliwambia jana, anakwambia oh, unaona Biblia ninaweza kuigeuza kusema ibarahisishe, mufanye vyenye munapenda.
Ndiyo.
Oh. Or Biblia inasema atakayeongeza na kupunguza iko na mapigo.
Mm.
Sasa yeye iko anaongeza na kupunguza, mapigo iko pale.
Mm. Ndiyo.
Mungu alivisemaka hawezi kubadilika anytime.
Amen.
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 Tafuta nafasi kwenye utaendaka.
Mm.
Hii wakati hii yenye tuko nayo ni ya muda.
Ndiyo.
Mm. Amen.
Wakati unaisema kwa watu, unaonaka watu wanakuchekelea, unasema ona, lakini huyu mtu eske alikosa pesa? Labuda iko anatafuta pesa. Hey, iko anatafuta pesa na zenye niko nazo, labuda Mungu anisaidie nizitumikie kwa kazi yake, kwa sababu sitakimbia, sitaendaka nazo manyumba zenye niko nazo za mzuri, sitaendaka nazo, sitabakiaka, hazina mafaa.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Wewe mwenyewe una trust manyumba, magari, siyuwe makuta pale, ile wakati bitakuishia.
Amen.
Kitu mfano mumoya tu ni wakati bwana kifa na kuya na gonga, nani mwenye anabebaka hata dolare moya, eti munibebe kota dolare moya, sanda fika kule ndauza kikwanga, munitie ko nilikuwa na dolare milioni mukonte, munipatie san dolare, sanda fika kule ndauza ta soda moya ndakuwa naikunywa kule.
Mm. Amen.
Mlishaviona?
Mm.
Hata ukuwe tajiri wa namna gani, kule hakuna soda, kuko mateso. Ule tajiri ukisoma ile Luka 16:19 itakuambia jinsi ule tajiri alipofika kule akaona, na saa hii ninapowaambia iko analia sababu gani hakupatia Yesu maisha yake.
Amen.
Na akaambia Lazaro, wende kuko bandugu yangu nabo wako na mali bako balikuwa na behave sawa yangu, wende bambie baamini Yesu basi siku yake hapa.
Mm.
Ile nafasi haiko fasi ya kuhitajia mutu ndugu yako.
Ndiyo.
Mm.
Kwa wenye banabeba misiko ya zambi anaibeba muroho.
Mm. Ndiyo.
Kuko mwimbaji anasema eti mzigo wa zambi ni sawa, iko buzito sana kuliko mzigo wa mabegani. Mzigo wa roho unabeba chuki, busherati, matusi, mazarau mule huku naibeba. Neno la Mungu linasema unasikia mwache mzigo yangu sitaitupa. Ibebe. Siku moya utaonaka. Wakati mimi nawazia ile kamera ya Mungu bandugu, mimi nasemaka Mungu nisaidie nisionekanake pale bandugu, unisaidie.
Amen. Mm.
Mimi namubembelezaka Yesu, nikumbuke, unisaidie. Ile kamera ile wakati kwenye mie sikukua,
Mm.
sijue ulienda iba, ulienda sherati, ndugu yako haiko, si dada yako mekupublike, Njoo ule ajieleze, njoo ile kamera, ginzi uliendaka maisha yako, ginzi ukuipatiaka Yesu, ginzi kunaenda bako banaiona na we peke kunaiona, uko na haya ya kuiona, itakuwa je?
Mm.
Mungu akusaidie.
Amen.
Patia Yesu maisha yako leo asubuhi.
Mm.
Wandugu wapendwa, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tusimame tuweze kusoma neno la leo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tutasoma pale kwenye tuliposoma. Tutasoma Revelation chapter 14 verse 9 to 12. Leo napima kusoma mkiingereza mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Then a third angel followed them, saying with a loud voice, "If anyone worship the beast and his image, and receive his mark on his forehead and hand, he himself shall also drink of the wine of the wrath of God, which is poured out full of the strength into the cup of his indignation. He shall be tormented with the fire and the brimstone in the presence of the holy angel and in the presence of the Lamb. And the smoke of their torment ascend forever and ever, and they have no rest, no night, no day, no rest day or night, who worship the beast and his image, and however receive the mark of his name. Kwa Kiswahili, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na wala usiku, hao wamsujuduo huo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Bwana alibariki neno lake. Kwa jina la Yesu Kristo muweze kuketi.
Amen. Amen.
Leo tuko tunazungumzia neno ambalo linasema chapa ya mnyama ama mark of the beast. Haiko beast yenye iko for a beast ama beast of yenye banachunga sijue ng'ombe, haiko zile. Tuko hiyo ni mutamko ama masemi ya kinabii kwa sababu Mungu mara na mara anatumika kwa masymbols ama kwa mifano.
Mm.
Na hiyo mifano hapa anasema kama eti nikaona malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kubwa eti Ikiwa mtu ataweza kuabudu mnyama ama chapa yake na kupokea chapa katika chapa ya uso na ama katika mikono. Tulisikia kama jana ya kwamba ile kitu ya kusema uko na chapa ya kichwa haiko kusema utapata hapa kashe ama utapata maandishi hapa mkichwa. Kama uko na sinzia, ujikaze usimame, kwa sababu hii vitu viko very important, I'm telling you.
Amen.
Anasema haiko kusema hii utapata kashe mkichwa, no, ama utapata kashe kumukono, hapana. Hiyo ni mafundisho yenye iko unaingia mkichwa yenye hawezi badilisha. Mimi kubatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, njoo ubatizo ya kweli. Papa alivisemaka na padiri wetu alivisemaka na vihakikisha. Siwezi kubatiza mara pili mjina la Yesu. Hapana. Mafundisho na kwa mkono wake ni kwamba uko tayari kwa kupigania ile mafundisho ya bongo
Mm.
na kuua mtu. Unaona Waislamu wanaabudu uongo. Mtu mwenye haamini ile Uislamu yao wanamuua.
Mm.
Kama unapima kuingia mkote mwinchi yenyeko na Waislamu, unasema juu ya Yesu, batakutengeneza, batakuua. Bakristo bamoya mwa hizi siku zenye zimepita walikuwa na wasulubisha. Kuko ufasi kwenye ndugu Frank alifikaka kahubiri, wapasteri wenyewe walikuwa wamesimama wameamini na kuhubiri, waliwaua wamoja
Oh la la.
mwinchi ya Kiislamu kwa kupiganisha nini? Injili kumkono yao. Wako na chapa ya mnyama. Mnajua kwamba kwa leo mnyama ni Antikristo, anatumika kama mnabii wa uongo, iko anafanya madini zote zijiunge pamoja, na hata Waislamu, eti Waislamu nyewe wote mko Bakristo, mko watoto ya Mungu, iko anabaunga bote, batakuwa mu muungano mumoja.
Mm. Oh la la.
Njoo ile muungano yote ya madhehebu itakuya piganisha kanisa, na ile kupiganisha kanisa ni kuipuse.
Mm. Mhm.
Nabii anasema ita make pressure to the kubibi harusi,
Mm.
itamupuse, itamuingiza kwa kuomba, kwa kufunga, ile mafuta kuichochea yenye aliwekaka.
Mm. Amen.
Sasa pale njo kwenye miujiza itaonekana, njo kwenye bale benye habakuamini sawa sawa bataona miujiza kunafanyika, na itakuwa dakika sawa, wakati mfupi tu kanisa linaenda.
Amen. Amen.
Wale wenye hawakukamata neno la Mungu sawa sawa wataanza njo watawindwaka.
Mm.
Sijue kama hii njo wakati ya neema, ile wakati bako wanachinja watu kama utaresiste neema huku naishindwa, neema huku na Yesu yuko anakuambia ile muzigo yako ilete kwangu, uko nayo.
Mm. Mm.
Sijue kama ile wakati utaresiste, wakati bako wanakatakata benye bako wanawinda bale benye banaamini jina la Yesu
Mm.
na kubatiza mjina la Yesu, utaresiste kweli? Kamata wakati ningali hapa hapa nasema wenye eti nikasikia malaika watatu akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu hule mnyama, kuko wenyewe wanamsujudia, eti hakuna aliye kama wewe Baba Mtakatifu.
Amen. Mm.
Anamuitaka Baba Mtakatifu wa Roma.
Oh la la.
Nabii anatuambia eti hii Roma yenye ikwako zamani ilikuwa Roma ya kipagani. Ilikuwa Roma ya kipagani, ikakuwa Roma ya kipapa kwa leo. Ikageuza sasa vyote. Eti balikuwa wana abudu, kulikuwa eti sijue mwenyewe eti Maria balikuwa banaabudu Mungu mke mwenye alikuwa anaitwa nani, sijue, ngoja nione, nikimpata ndawambia. Lakini eti walikuwa wakiabudu Jupiter. Jupiter ni Mungu, alikuwa Mungu wa Mungu wao. Sasa wakamugeuza wakati ya zamani ilikuwa Roma ya kipagani. Wakamugeuza, bakaigeuza Mtakatifu Petro. Oro Petro, nabii anatuambia hakufika Roma na hakutiaka mambo ya Kikatoliki.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Na anatuambia katika hiyo wakati ya giza, wakati waliua mitume, njo walitia ile yote. Na kuamukia Maria, mama unaye isiyo na jenja neema, uniombee kwa mtoto wako Yesu anisamehe. Na bana wadanganya eti kama unafanya hata zambi kubwa, siwe hakuna zambi yenye itasamehewa. Hatuna kufa huko na zambi. Tutakuombea bakutoshe mu Hadese, bakutie mu purgatoire. Purgatoire ni fasi ya kutakasika, ya kutakasia. Haiko mu Biblia.
Mm.
Ukekufa tu uko musiamini, hakuna kenye kinabadilisha, na kule utakuwa musiamini.
Ndiyo. Mm.
Amen.
Ule tajiri alikufaka ni musiamini, alifika kule na kutoamini kwake.
Mm.
Amen.
Na kufufuka, utafufuka na uko musiamini. Na kama ulikuwa unaamini neno, utafufuka na uko muamini neno.
Amen, amen.
Amen.
Ngoja niwaambie mfano tu kidogo. Wakati unalamuka, wakati unalala, unalala mubusingizi na uko na haja ya kwamba utatumika kesho. Je, sunalamukaka tu uko na wazia kama unaenda tumika?
Ndiyo.
Na Mkristo ni vile, kama ni mtenda mema, kama ni kuamini neno, wakati analala mkifo, kifo kinamulalisha, ataamuka tu, Yesu iko ndani yake.
Mm. Mm.
Bwana
Amen.
Amen.
apewe sifa sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Mm.
Niliwaambia kama tuko tunaishi katika wakati ya ankete ya jugement ya hii dunia, wapendwa. Hii dunia inataka kukua jugé, inataka hukumiwa.
Mm.
Wakati sisi tunakuja hapa, mfuate mzuri. Wakati tunakuya hapa, tunakuya kuhukumiwa. Mkristo hata pitaka mhukumu. Now I'm telling you,
Amen. Amen.
a believer will not be judged. Mimi nawaambia kwa sababu hukumu yake iko leo.
Amen.
Wakati anahukumiwa nasema Mungu nisamehe.
Amen. Mm.
Siwezi pita kwa ile hukumu, nisamehe.
Kabisa.
Ile inamupatia fursa ya kuepuka ile hukumu yenye wasioamini watapitia.
Mm.
Na Biblia inasema tunapohukumiwa na Mungu wetu ni kusema tunaepuka ile hukumu yenye itakuwaka.
Ndiyo.
Amen.
Hapa njo kwenye tunahukumiwaka, si
Mm. Amen.
hatuna wakati ya kwenye tutapita kwa ile hukumu. Ile hukumu iko kubwa.
Ndiyo.
Hakuna Biblia inasema nani mwenye atafika mbele yake apate haki. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nabii anatueleza kwamba wakati wa kale kusema ujue ng'ombe yako ama kitu yako ulikuwa kiti yako alama ama kashe yenye inaandikiwako jina yako ama symbole yako, kusema uidentifie kitu yako. Eti na ng'ombe zilikuwa na pete yenye ilikuwa inaonesha kama ni za mtu fulani, kwa jina mtu fulani, kusema ziidentifie kama ile ng'ombe iko ya mtu fulani. Na Yesu leo, Yesu iko anatia alama kwa watu yake, ni Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Na shetani iko anatia alama kwa watu yake, kuamini vya bongo, roho mchafu.
Ndio.
Nawambia hautashitukaka, upandacho ndicho chenye utavunaka.
Mm.
Amen.
Amen.
Nipandacho ndicho nitakachovuna.
Ndio.
Anayepanda kwa mwili, kwa mwili atavuna kifo.
Mm.
Unapanda mumwili, mwili inakwambia oh, fulani mimi natafuta kukunywa pombe. Oh, pombe wewe kunywa, unakunywa, miguu inakubeba. Mimi natafuta mwanamke wa kusherati naye. Oh, mwanamke leo banayala. Oh, uende fasi fulani, kisha uende mtafute shetani atakuonesha kwa urahisi. Mwili iko nakwambia, lakini mwili, lakini mimi nahitaji kukorogana na mtu, ni siku mingi watu wananizarau, ningependa kukorogana na mtu. Kisha ule mwenye alikwambia kama mbaya, mimi najua kwenye iko, mimi nataka muleta hapa. Shetani anakuletea na mtu ule mwenye mlikoroganaka kusema ile makorogano yanu ilamuke. Unamuona? Unakuja kunitukana sawa ile siku. Shetani anakupatia, ginzi Roho wa Mungu anapatiaka mtu upako na shetani anakupatia upako.
Oh la la.
Mungu atusaidie wapendwa.
Amen.
Tuko wakati wa nguvu sana. Na ile marke iko na differentier ba Kristo na ba amini.
Mm.
Mimi nakwambia kama Roho wa Mungu anaweza leta kamera yake ya kuonesha kila mwenye iko hapa na mimi. I'm telling you that wengi wanaweza kuwa shame, wanaweza pata haya. Unakuya kukanisa na mzigo mzito uko nao, bumba ya sekele kule muroho uko naweka, na njoo yenye inaachaka. Mnayua, ngoja niwaambie wapendwa, hata unaweza kuwa na busingizi mingi mbele ya Mungu wakati bako wanapublier diskuru ya mbinguni,
Mm.
hawezi pata usingizi.
Mm.
Uone president wakati iko na publier discours, hakuna mwenye iko oblige kuona pembeni ama kugusa kitu fulani. Ni mtu discours nye bote muko fix, hata nyuki inakuya inakuluma, hapana kuigusa.
Mm.
Kama unaigusa banaweza kutire ulikuwa unatafuta uwa president.
Oh la la.
Biblia inatuambia katika Agano la Kale na kuambia kama Moses wakati alikuwa anapublier, anasema sheria za Mungu, Waisraeli wote fix tangia asubuhi mpaka magharibi, na wenye hawakukuwa wamelala ile usiku hawakusinziaka, walitia macho yao ilikuwa fix kusheria ya Mungu.
Amen. Mm.
Weye tu tunamaliza simple minutes ulishasinzia. Ndiyo, endelea nyonyesha mwili yako, lakini siku moya iko naogopa, siku moya itakukatala.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa Yesu iko anatia alama kwa watu yake, na Shetani iko anatia watu yake. Hawezi pata Unajua sababu gani wamingi hawapendi ibada? Anasema hapa eti hawezi pata alama ya mnyama na kuabudu Mungu pamoja, hawezi. Shetani anakutia ile alama yake, unapenda vya dunia sana kuliko Mungu. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Wakati tunafika hapa wapendwa, njoo yenye inatuonyesha kama hii dunia inataka haribika na kuko kuja kwa pili kwa Yesu.
Mm.
Biblia njo inavituonesha. Na pale unapata ile imani yako inasema, inaingia, inapata nanga, inapata vizingiti, inapata sijui kama niseme namna gani, inapata nguzo. Lakini wakati imani yako haina nguvu, mara na mara imani yako wakati wanakuambia mafundisho fulani unaiitika, pole sana mtemi. Na niliwaambia kwamba hii ni wakati wa neema yenye tuko nayo. Tuko wakati ya neema. Neema inataka isha.
Amen.
Neema iko kalikile ku vizazi saba, tuko ku kizazi ya saba ambao ni Laodikia.
Amen.
Na ile Laodikia ni kizazi kibaya sana kenye batu Biblia inasema hawako moto ama baridi.
Mm. Mm.
Unaona Mkristu ni leja leja, anaenda kukanisa matendo ya kipagani, anaenda kukanisa, unakosa kumjua kama ni mpagani kama ni Mkristu.
Mm.
Njoo ile. Lakini Biblia inanambia, nasema na iko nambia Yesu iko nasema ku kizazi cha Laodikia, mbona unakuwa hauko baridi au moto? Siku moja nitakutapika mkinywani mwangu.
Amen.
Yesu anapendaka ukuwe Mkristo umfuate,
Mm.
Amen.
au ukamate decision ya kukamata ufuate shetani ufanye vitendo yake. Yesu apendake watu wa vuguvugu. Oh, huku naona hivi na vifanya vya shetani. Oh, mimi naenda kwa Mungu, mimi najionesha kama niko Mkristo. No. Mungu hapendake vile.
Ndiyo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunasikia kwamba kanisa ilifika wakati ya giza, na ile wakati ya giza njo wenyewe njo wakati yenyewe mitume ziliuawa, na njo wakati walibadilisha ubatizo, na ilifuata ziki kubwa ambao mauaji kwa watoto wa Mungu ambao hata Waisraeli wenyewe walikuwa wanaamini waliua milioni 68, milioni ya watu.
Mm.
Ndio wakati Waisraeli wakasambarana ulimwengu mzima. Lakini Yesu alikuwa amewaambia, kwa maana walikuwa wamekataa neema wakati neema iliwajia.
Mm.
Na akawaambia mwenye atakuwa ku yulu ya munara asirudie nyumbani pale, kwa sababu kutakuwa mauaji makali sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Hawakujua neema wakati neema ilikuwa inatolewa. Yesu alikuja kuliko wapokee vyenye Yesu aliwaambia, akawaambia mimi ni mwana wa Mungu. Akasema wewe ndio mwana wa Mungu, tutakuwinda. Sasa akaambia wenyewe wanamfuata, kwa sababu miongoni mwao kulikuwa wenyewe wanasikia kweli.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa ile wakati kulikuwa mfalme mmoja alikuwa anaitwa Konstantino. Alipoweza kushindana vita, kulikuwa vita, akajiunga na kanisa. Na ile kanisa sasa, wakati alijiunga na kanisa, njo waligeuza ubatizo. Ubatizo mjina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na hapa mkichwa, kwa sababu mfalme hawezi juu ya heshima hawezi kuzikiwa maji, heshima tia mkichwa, na ikakuwa adopte, bikashindikana, bikawezekana. Nabii anasema hiyo njo wakati baliondoa na maandiko yenye ilikuwa mubibilia, inawezekana, bikawezekana, bakavuta Biblia ile wakati haikuonekana. Sasa kukakuya wenye wanaita waundaji wa reformateur, kukakuwa Luther, njo benye wakati Luther alikuwa anatoka, alikufa, wakafanya dini ya Kiluteri. Kukakuwa Wesley alipokufa, wakafanya dini ya Wapresbiteria wa Anglicans na Calvin na kadhalika, wakafanya kila mwenye alikuwa analeta injili, kwa sababu Luther alikuwa anasema mwamini Mkristo ataishi kwa imani.
Mm.
Alipotoka Mkatolike akaandika mulolongo wa makosa ya Katolike 98 kuukuta, akaonesha makosa ya Katolike, naye alikuwa mtu Mkatoliki,
Mm. Mm.
akaonesha makosa hii, kuabudu sanamu ni bongo, kuabudu Bikira Maria ni bongo, ni makosa, Ukaristia ni bongo, shuba nakula Ukaristia seme ni Roho Mtakatifu, bongo.
Mhm.
Vyote akabionesha, akaonesha ile makosa yote. Batoto wenye ba Mungu wenye balikuwa destine kuzima wa milele balitoka
Mm.
wakati ya Luther na wakati ya Wesley walitoka. Mungu wetu atusaidie sana. Na kadhalika.
Amen.
Sasa wenye balikuwa wanabakia balikuwa wanajiunda madini wa Protestants, wanaunda wa Protestant. Protestant ina signifie kukana.
Mm.
Walitoka Ulaya wakakana sheria ama dogma, kanuni za Katoliki, wakakimbilia Marekani.
Mm.
Juu ya balikuwa na watesa banabaua, wakakimbilia Marekani, njo wakakuwa waki wa Protestant, watu wa kukana, kujiunga. Kisha nao muda mchache wakakuwa dini ya wa Protestant.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Lakini sisi hatukuwe dini, hatuko dini.
Amen. Amen.
Dini iko na mutu. Dini ni nini? Ni kitu yenye inaongozwa na mutu juu, iko na neno la mwisho.
Mm.
Sisi neno la mwisho letu ni ili.
Amen.
Sina neno la mwisho. Hakuna pasteri mwingine mwenye ko juu yangu aseme ataniimpose, seme fanya hivi.
Mhm.
No, no, no. Iyi njo yenye itaniimpose, njo
Amen.
Amen.
yenye niko nabambia nayo ibaimpose.
Amen.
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 Benye habako chini ya uongozi wa neno la Mungu, bako chini ya uongozi wa chapa ya munyama.
Mm.
Mwenye anakatala neno la Mungu kwa sasa iko anakatala chapa ya Mungu ama alama ya Mungu, anakamata directement, directement, haiko indirectement, directement anakamata chapa ya munyama.
Mm.
Utashituka kulisha kamata chapa ya munyama. Mungu akusaidie. Tusome Ufunuo 13 tuanzie 11, wapendwa, tusikie jinsi inavyotuambia. Then I saw another beast coming out of the earth, and he had two horns like a lamb, and spoke like a dragon. Hii ni ile eti nikaona mnyama mwingine utokao ndani ya dunia. Akasema, ngoja niwasomee hapa wapendwa, tusikie jinsi anasema.
12, 11, yeah. Akipanda kutoka katika nchi, eti huyo mnyama naye alikuwa na pembe mbili mfano wa kondoo, akanena kama joka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Anasema pale eti he exercised the authority of the first beast and his presence and causes the earth and for those who are dwell in it to worship the first beast who deadly wound was healed. Unasikia hapa anasema nikaona mnyama mwingine akitoka kuinchi kavu, alikuwa na pembe mbili kama mwana kondoo, akasema kama ule joka. Hii ni kanisa la yenye imejiunga. Hiyo wakati ni kanisa ambayo imejiunga iliyokuwa na pembe mbili, ikaonekana kama mwana kondoo, kama matakatifu.
Mm.
Nayo ikamupa huyo joka wa zamani. Huyo joka ni shetani, huyo ibilisi,
Mm. Mm.
ikamupatia nguvu. Alikuwa anasema kama joka. And he exercised all authority of the first beast. The first beast ni Ecclesia Katoliki, ambao atakuwa antichrist soon. Kwa leo iko nabii wa uongo, lakini atakuwa antichrist.
Mm.
Watu wanasemaka antichrist alishakuya. Ndio. Kwa leo Biblia inasema waantikristo walishakuya, wapakaliwa wa antikristo. Kusema antikristo ni nini? Ni mpinga Kristo, mwenye kupinga neno la Mungu la Kristo.
Amen. Mm.
Ni wapakaliwa. Wamepakaliwa nini? Uongo. Lakini kuko antichrist mkubwa, the first beast. Eti huyu hii madini walikuwa wakinena, alikuwa na pembe mbili. Pembe mbili ni kusema nini? Iko na mfano, iko, ni kitu ya unabii.
Mm. Mm.
Horns, two horns. Two horns means iko na power ya ki political and the power of church.
Mm.
Ni katika kanisa iko na nguvu na katika dunia iko na nguvu. Two powers haviwezi kuwa.
Mm. Mhm.
Mu watoto ya Mungu hawezi kuwa unakamata neno la Mungu na dunia ndani yako, haviwezi wezekana.
Mm.
Sasa huyu mnyama, huyu mnyama ambaye alikuwa anatoka ku dunia, kuinji kavu, akapatia power ule beast wa kwanza. Ule beast wa kwanza ni kanisa Katoliki.
Mm.
Sasa hivi wako wanajiunga kusema wakuwe chini ya uongozi umoja. Madini zote mbele walivianzaka vikashindikana kwa sababu havikukuwa na wakati. Sasa hii wakati njoo mwenyewe inataka wezekana juu Biblia inataka badilishwa na itakuwa impose mu madini. Hii Biblia njoo ya mzuri. Nilikuwa natumika pamoja na wamama, niliwaambiaka nikasema, mwanamke Biblia inasema asifundishe na asitawale mwanaume. Biblia njigo inamesema, na tena asivale suruali.
Amen.
Sema we unasema mu Biblia ya wapi? Nikasema, nikasoma, nikasema ngoja niwasomee. Hii juu nataka utuonyeshe. Hakusikia benye papa alisema. Bila vyote tunataka vitosha. Tuko.
Na neno kusema tufundishe na wamoya wakaanza tuambie niko pastor mie niko na church mwanamke, Biblia inasema sifundishi ama kutawala mwanaume.
Amen. Amen.
Ni kusema kama mwanamke mwenyewe anatawala mwanaume, jeheni na mngojea.
Amen.
Mungu wetu yenye amesema njo kweli na ile njo asema Bwana.
Amen. Ndiyo.
Mwenye anaitika asema Bwana leo njo mwenye iko napatiwa kashe ya mbinguni.
Mm. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa huyu alikuwa na mapembe mbili ya kipolitike na ya kidini. Sasa muone na nyinyi mkifuata habari zote kwenye kuko vita papa anakuya anasema nye mwache kupigana, anasema bamoya wanaenda kuomba shauri kwa papa. Papa, unaona aba batu njo wenye bako bananichokoza, unaona anaita batu kusema abaunganishe, habiko binakamata kwa sababu haya pata zile power, angali na power ya nani ya nabii wa uongo wa kudanganya, anakuya anadanganya kominikonde sisi hiyo vitu gani venye banasemaka amina, anabadanganya mulugha ya Kilatini.
Mm. Mm. Oh la la.
Nye wote muko wamoja, mutaenda mbinguni, hakuna mwenye atakosaka kwenda mbinguni na hakuna kuzimu. Amina. Bongo
Bongo kabisa. Sema.
vile vyote anabadanganya, ni nabii wa bongo, anavala nani ngozi ya unabii wa uongo.
Amen. Amen.
Bakristo njo benye banamuonaka na benye banabiyua, anatumia na hii madini.
Ndiyo. Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa iko political ruler. Political ruler means what? Ni kiongozi wa kipolitike na religion ruler, anakamata kidini nayo anaiongoza. Ubatizo wa Utatu Utakatifu ulitoka Roma yenye ilikuwa inaitwa Roma ya Kikristo.
Mm.
Juu balikuwa wanaabudu miungu zamani ya Roma ya kipagani, sasa ikageuka Roma ya Kikristo, Roma ya kipapa.
Mm.
Nabii anatuambia vile, wapendwa, na anasema leo tuko napata alama ya munyama ama roho, alama ya Roho Mtakatifu. Wateule wanapofika hapa ni kukamata alama ya Kristo
Mm.
ambao ni ile Roho Mtakatifu. Biblia inasema ule Roho Mtakatifu atawaongoza katika kweli yote.
Amen.
Njo mwenye uko napata, kama unamchunga mzuri, kama humuzunishe.
Amen. Mm.
Muamuke, tunataka maliza, sitawakamata muda mrefu.
Mm.
Kidogo munapata, muiweke.
Amen.
Waisraeli walikuwa wanaenda kutafuta chakula, walikuwa na kitu ambao wanaita ndaha, sakoshi ama omeru. Omeru ilikuwa posh yenyewe walikuwa wanachunga mo chakula. Ile chakula wanaiweka ndani, anakamata mara na mara, alikuwa anakaweka, anaenda iko nako, anajua kama kwenye atafika atagusa ndani akule.
Mm.
Na sisi hakuna kingine kenye tunakuya tafuta hapa. Kama uko na omeru yako kwenye utafika utakula ile chakula, utaicheua.
Mm.
Na kuko wakati katika Israeli hawalikuwa hawakule nyama yenye haicheuwake, hairudishake chakula kusema iisage mzuri.
Mm. Mm.
Mara na mara habakukuwa banakula ngulube,
Mm. Mm.
habakukuwa banakula sungura, pana, habakukuwa banakula nyama zenye Haziweze kurudisha chakula na kuisaga mzuri.
Mm.
Ng'ombe ina njo yenyewe balikuwa nakula, kondoo, mbuzi, lakini ile mbuzi na yenye haipasule kwato. Ni mfano ya Wakristo. Mkristo mwenye haweze kuwaza vyenye balihubiria, balituhubiri kuneno hili, balisoma kwa hii mstari, anasema ngwani nisome ginzi niko na kawakati, ngwani nisome mzuri nisikie. Olie nimesikia, lakini ngwani nisome hii andiko yote. Hana wakati, iko mu magame, iko mu Facebook, iko mu WhatsApp, itakuangamiza, iko na kushusha kuzimu.
Amen.
Oh Yesu nisaidie. Mungu atusaidie tukumbuke wapendwa.
Amen.
Penye uko napenda njoo kwenye utaenda. Mupende Mungu nungali na wakati.
Amen.
Hapa nasema eti mstari wa 10 anasema yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa. Samahani, nimeenda mbali, nimeenda huku. Kwa mu Apocalypse, Revelation 13. Nisome ku mstari wa 13. Akasema naye afanya ishara kubwa katika hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje kwa nchi mbele ya wanadamu, naye akawakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara za zile alizopewa kufanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, ambao ile sanamu yake ni madini, muungano wa madini. Hata ile sanamu ya mnyama inene ya kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Madini taexige kusema wale wenye hawaabudu sanamu ya mnyama ama hawaheshimu sheria yenye mnyama natia, wote wauawe.
Mm.
Naye akawafanya wote wadogo na wakubwa na matajiri na maskini na walio huru na watumwa watiwe chapa katika mkono wao na wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Ile wakati wataexige mukichwa, utakamata ile mafundisho na kukamata mamulaka katika mkono. Haiko chapa yenye batapiga hivi, hapana. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa yaani jina lake mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hata ndipo penye hekima, yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, ni hesabu ya mwanadamu, ya mtu.
Yes.
Haiko hesabu ya matematiki, ni hesabu ya mwanadamu, na hesabu yake ni 666.
Mm. Mm.
Nabii anatuonyesha kwamba katika alipo visit kule Roma, eti katika chapeau ya Roma hapa kuko maandishi yenye inaandikiwa mukilatini vicar vis ini Dei, ambao inasema mtu ni Kilatini ambao ni mtu mwenye kushinda dunia yote, mwenye na miliki, anakamata sehemu ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Dei, Mungu anashinda, njo mwenye Mungu. Na ile hesabu ile Ile wenye wako na akili kuihesabu inaonyesha 666.
Amen.
Wapendwa, tuko karibu ya mwisho.
Mm.
Usizubale mwenye huku nasikia imani hii neno. Nawaambia msizubae.
Amen.
Amen.
Maisha yetu tuipatie Yesu.
Amina.
Niliwaambia jana kama Rwanda wa Pentecost ndio wenyewe wanaaminika kama wako na neno ya wako na roho wakati wanasema kwa lugha. Sasa walishaitika aba ba homosexual kuya mukanisa yabo aseme nabo ni bana watoto ya Mungu.
Mm.
Jana nilionyesha mama Ginzi walikuwa naimba mukanisa na ile drapo ya ba homosexual. Ule mkubwa wa Protestant mule mukanisa bako banacheza. Yesu iko karibu.
C'est vrai.
Amen.
Eti Yesu hatakuya bale bakumukana bado kama habaya mukana.
Mm.
Ni lazima bamukane na bale wenye banaamini bajazo Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwenda.
Amen.
Mungu atusaidie, tutavionaka siku nyingine.
Mm.
Ni vya mingi, siwezi ni mafundisho ya mrefu, siwezi kuimaliza leo.
Ndiyo. Mm.
Lakini kenye na kuhakikishia ni ya kwamba Yesu leo saa hii iko anatia alama kwa watoto yake,
Mm.
na shetani iko anatia alama kwa watoto yake.
Ndiyo.
Ole weye mwenye uko unapenda vya dunia,
Mm.
kwa sababu apendaye dunia upendo wa Baba Mungu hauko ndani yake. Biblia inasema
Mm.
hawezi penda dunia upende na Mungu.
Mm.
Upigane vita mzuri, kwa sababu ile siku itakuwaka mbaya.
Mm.
Sisi hukumu yetu iko leo.
Ndiyo.
Leo ndio tuko tunahukumiwa.
Mm.
Roho wa Mungu iko na kushitaki zile zambi zenye ulifanya ile siku ile jana, kama ulienda fanya, unaona venye ulifanya, Roho wa Mungu iko na kushtaki.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kama uko mwaminifu, utakuya kwa mikono ya Mungu ya Yesu, aseme Yesu nihurumie, sitaongeza tena, nimerudia kwako. Yesu anaweza kukusamehe leo.
Amen. Amen. Mm.
Yesu, mroho yangu mara na mara napenda vitu tu ya dunia,
Mm.
nisaidie, nihurumie, mimi nakuja kwako, sitaongeza penda vya dunia.
Amen. Amen.
Atakuhurumia leo.
Mm.
Lakini wale waimbaji walituambia unabeba furusi yako, sijue kama pale utafika, utapita. Kuko ni njia nyembamba, na pale wa askari wenye wako pale, Roho Mtakatifu hapendake benye bako na mizigo, anapendaka benye bako balishatua mizigo yako kwa Yesu.
Amen.
Unaweza kuwa na madhaifu, lakini hapana mzigo. Na ile madhaifu yetu kila mara njo yenye tunaimploraka, tunakuyaka mbele za Mungu, tunaelezea Yesu, niko na madhaifu ya hivi, mimi naliaka hii kinitoke, lakini nakia toka kwangu.
Amen. Mm.
Ningali na roho ya kiburi, ningali na roho ya kasirani, ningali na roho ya kupenda siyuwe vitu gani.
Mm.
Unisamehe, unisaidie.
Ndiyo.
Hiyo njoo yenyewe natuletaka hapa. Wakati Roho wa Mungu amekugusa, unaimplore, unasema unisamehe.
Amen.
Ule mwimbaji alisema sijue kama utafika pale.
Mm.
Yesu iko anapumzisha watu wa mingi wenye wako na mizigo, anasema enyi wenye kuwa na mizigo mizito, mkuje kwangu ndawapumzisha.
Amen.
Uko na mizigo gani? Kuko mwenye iko na mizigo ya tamaa iko ndani yake, haiwezi toka, lakini Yesu iko anapumzisha.
Oh la la. Mm.
Uko na mizigo ya hamu ya zambi, ya kufanya venye unapenda vitu Wenyewe wanapendaka miziki ya dunia, kama haisikie hawezi kuwa salama.
Oh la la.
Ni shida kubwa sana.
Amen.
Kule mbinguni hakutakuwa miziki ya dunia, aba baluambo, aba basio batu gani bale ba maki, sio ule bale ba miziki hapa wa huko Marekani, hakuna, habako kule mbinguni, lakini kutafikaka tu ule mwenye ametakaswa kwa damu ya Yesu Kristo na mwenye iko na shukurani yake muroho yake.
Amen.
Yesu, asante kwa kuniokoa.
Amen.
Nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa ninakataliwa, ukanipenda, ninakushukuru. Bale njo wenye watafikaka kule.
Amen.
Ndiyo.
Asubuhi ya leo unakamata decision gani? Tumemaliza, unakamata decision gani leo? Wewe mwenyewe huyajipatia, patia Yesu maisha yako. Hauyabatizwa mjina lake, hauyamwamini, hauyakamata decision. Unasikia tu nazania seme vinapita, me hauyue kama jugement itakuyaka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuko benye bako banaonaka maneno yenye iko nasemeka na baba yangu na no, hapa no. Usiwazie ile wakati mimi nafika hapa usikuna nikamatia sura ya baba ama fulani. No.
Mm.
No. Kwa sababu nina publier, hii publication haiko yangu, mimi nasema hii haiko yangu.
Mm.
Ni ya ule.
Amen.
Amen.
Yangu ni wakati tumemaliza hapa.
Mm.
Ni neno yangu, mimi naweza kupatia shauri, that's fine.
Mm.
Ninaweza kupatia shauri, mimi naweza sema kitu fulani, bo. Ile shauri naweza, lakini wakati niko hapa niko na publier hii kitu, huyu Mungu, huyu ni Mungu katika maandiko.
Amen.
Amen.
Siku moya kwa ni mfano kidogo, tuko tunamaliza, tulishamaliza kwanza. Mtu mmoja alisemaka eti mimi natafuta kusema Yesu tuchangie, mimi nakuhitaji, mimi nakuamini, unaweza kuya kuchangia na mimi kabisa. Yesu akamuonesha kama atakuya kuchangia naye. Wakati unaomba Mungu, Mungu hawezi kukukatalia wandugu, kama kabisa kwa imani, bila shaka benye unaamini vitafanyika.
Amen. Amina.
Yesu kasema ndakuya kuchangia na wewe. Saa ngapi? Akamwambia saa 6. Okay, sawa. Akatayarisha manyumba yake, akameza chakula, napenda nichangie na wewe today. I want to share with you my lunch. Wakati ya kufika kaandaa, kumbe mtu mmoja sijua alikuwa anamuona musura ya ebego, muombaji wa kuombaomba, maskini moya wa kubarabara, njoo anaingia kwa nyumba yake, anagonga the same time, anamuonaka pale pembeni iko anaomba. Who are you? Inakuwa mnisaidie. Di aba mina katalaka batu saa aba unakuya kuniderange na japo niko nataka nani kupokea mtu the host, mtu mwenye ni mashuhuri sana Mungu outside. No, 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 no. I don't need. Okay, akaongojea kadiri saa ziliongezeka, kasi no, mbona linambia, mbona hawezi kunidanganya? Kaenda kuomba tena, mbona nilikungojea, vyote niliviandaa, sauli zenye ulinambia nilikuwa tayari, sasa mbona hukufika? Nilifika huko nishughulikia.
Yesu iko anakuya, iko ananenea kukitu ya bure bure, huku na izarau, you will see God after.
Ndiyo.
Kama ni Mungu mwenyewe ulikuwa unadharau. I'm telling you. Ule alipomuuliza akasema, oh, ule na japo ni ule mwenyewe anaombaka hapa chini. Yes. Yesu hata kuya ginzi unavyopenda. Ule mtu mwenyewe iko munene, mrefu, bongo ile.
Mm.
Mungu anasemea kuvitu vya bure bure ili kuharibisha aba wenye hekima.
Amen. Mm.
Mungu atusaidie.
Amen.
Wapendwa walitufuata na wabarikiwe sana.
Amen.
Wenyewe walitufuata ku Facebook online audio. Kulikuwa ndugu Gershom Felix Aship kutoka Goma na wengine walitufuata audio line. Mungu awabarikie sana na wahitajia kukamata alama ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu.
Mm. Amen.
Mukimbie alama ya mnyama.
Mm.
Iko inapita na kuko wenye banaingia mu makanisa na bako na chapa ya munyama. Juu usipokamata chapa ya Mungu uko na chapa ya mnyama.
Mm.
Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe alitukomboa, ahimidiwe Bwana wa mabwana, haleluya. Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe anatutakasa, ahimidiwe Bwana wa mabwana, haleluya. Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, haleluya.
Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana. Unaweza kuwa uko na shida wakati tunainamisha vichwa vyetu kwa heshima. Yawezekana uko na shida kwa moyo wako na unahitaji msaada. Yawezekana umemkosea Mungu na roho yako inakushtaki, unakosa msaada, lakini kuko msaada. Unaweza inua kidole yako juu wakati nitakapo omba Mungu nikimaliza ibada, Mungu ili aweze kukusikilia huruma asubuhi ya leo, akukutane, asemezane na roho yako, akujaze roho wake. Mungu akubariki. Basi tuinamishe vichwa vyetu, niruhusu niombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, nakushukuru kwa wakati ambao tumemaliza mbele yako.
Amen.
Tunakushukuru kwa neno lako uliotufunulia kupitia nabii wa kizazi hiki.
Amen.
Tunakushukuru Baba kwa sababu ingawa kama hakumuleta ule nabii atufunulie hii masiri zote, hatungejua kitu na sisi tungeangamia.
Mm.
Ubarikiwe Mungu kwa kututumia nabii.
Amen.
Asante Mungu kwa kutupatia na watumishi wa Mungu wenye wanasimama imara.
Amina.
Na asante kwa kutufunulia ukweli na bongo.
Mm.
Ubariki kila yeyote mwenye amesikia neno hili.
Amen.
Ubariki wenye wametufuata online na wenye watatufuata baadaye.
Amen.
Uwabariki Baba, wafunulie neno lako, wapatie Roho Mtakatifu chapa mzuri yenye itawaruhusu kufika mbele zako.
Mm. Amen.
Na mimi Baba ninaihitaji unipatie nayo.
Amina.
Mwenye ametia kidole yake juu, unayua mahitaji yake.
Ndiyo.
Anashindwa, anaonesha kidole yake inaonesha kama naonesha nimeshindwa, ninahitaji msaada kwako Baba.
Amen.
Umujie msaada, ninakuomba.
Mm.
Amen.
Umukutane Baba, we mwenye neno hilo umelileta,
Amen.
Amen.
uko na nguvu nyuma yake ya kupatia kila mmoja mwenye anaihitaji.
Amen.
Amen.
Ubariki kila mmoja wetu.
Amen.
Amina.
Na mwenye haya sikia uamusho katika roho yake, umuamushe kwa dalili zenye iko anaona.
Amen.
Mungu utusaidie, utubarikie kwenye tutaenda, utusindikize.
Mm. Amen. Mm.
Amen.
Baba, sijue kuomba, lakini ninaomba ule Roho Mtakatifu muombezi wetu atupatie yenye inastahili kuombewa Baba, yenye tunahitaji atupatie nayo mjina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tunapoondoka hapa, Roho wako asituache, atuandame, atusindikize.
Mm. Amen.
Na wakati tutakumbwa na shida na vita, shetani akitupiganisha, uwe karibu kutushindia.
Amen.
Amen.
Ubariki watoto wako ulimwenguni mzima, wabariki watumishi wako ulimwenguni mzima wenye wanahubiri neno lako la kweli.
Mm. Mm.
Ubariki Israeli taifa lako.
Amen.
Ubariki mtumishi wako Frank mwenye anafundisha kuonesha hii maneno kama jinsi tunapasha kuepuka ile hukumu
Amen.
Mm.
Amen.
na kuepuka hii chapa ya mnyama ambao ni muungano wa madini.
Mm. Mm.
Mungu tusaidie,
Amen.
Amen.
tukimbie kwako, utupatie Roho Mtakatifu.
Amen.
Tusaidie Baba, tunakuilia.
Amen. Mm.
Najua hii neno haitahubiriwaka hadharani wakati yenye iko mbele.
Mm.
Mwenye ataisema atauawa.
Oh là là.
Lakini naomba Baba yangu tupatie usujaa, utupatie Roho Mtakatifu mwenye atatuwezeshaka kushuhudia hata kifo kinakuja.
Mm. Amen. Mm.
Jinsi Stefano alisemaka hata kifo kikija sitakukana.
Amen.
Basi tubarikie Baba, ubariki mioyo ya kila mmoja wetu, utaenda pamoja nasi, utusindikize, utufundishe, utueleweshe.
Mm. Amen. Mm. Ndio Baba. Mm.
Mjina la Yesu Kristo naomba na shukuru. Amen.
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 Mungu awabarikie sana.
Amen.
Amen.
Nawatakia juma lingine lipya mzuri, kila laheri likuwe kwenu, na Mungu awabarikie sana kwa kuja kumsikiliza Mungu.
Amen. Amen.
Hakuna mkukuja kusikiliza mtu, ni yule.
Mm. Amen.
Na wakati yenye umelokota uiweke katika ndaha yako, katika ile omeru yako uiweke, itakusafirisha.
Mm. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana na awabariki,
Amen.
Mm.
na mtashinda na amani ya Bwana. Mungu awabarikie sana.
Amen.